Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni upishi wa kupika katlesi za nyama tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Katika sufuria yako utaweka viazi kilo 1, vikate vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video, na uweke na chumvi kiasi na maji, na kisha acha viazi vichemke mpaka viwe laini. Huku viazi vikichemka, katika sufuria nyingine utaweka nyama ya kusaga nusu kilo, kisha fuatilia na garam masala kijiko kimoja kidogo, curry powder kijiko kimoja kidogo, tangawizi na kitunguu saumu kilichosaga pamoja kijiko kimoja chakula, pilipili manga kijiko nusu kidogo, chumvi kiasi chako, Maggi cube moja, na kisha kamulia na ndimu moja, na uchanganye nyama yako vizuri, na kisha uifinike na uache nyama ipikike mdogo mdogo mpaka iive na kuwa kavu. Nyama yako ikishaanza kuwa kavu, utaweka kitunguu maji kimoja kikubwa kilichokatwa kama hivi na uweke katika nyama, na upike vitunguu mpaka nyama yako iwe kavu. Baada ya viazi vyako kuiva, utavitoa maji na kisha weka katika kibakuli, na utavisaga viazi vyako mpaka visagike vizuri, na kisha utaweka kotimiri kiasi, yani dania kwa jina lingine, na utakamulia na ndimu nusu, na uendelee kuchanganya viazi vyako. Alafu tutafanya shepu za katlesi. Utachukua kiasi cha viazi vyako uweke katika mkono na utandaze kama unavyoona katika video. Utaweka nyama kiasi katikati, usiweke nyingi sana kwa sababu katlesi haitafungika vizuri. Kisha utafanya raundi kama unavyoona katika video na utaendelea na katlesi zingine hivi hivi. Na kisha utazipaka katlesi zako chenga za mkate ili zishikane vizuri, na katlesi zako ziko tayari kuchomwa kwa mafuta. Katika kuchoma katlesi utahitaji mayai mawili, yachanganye vizuri. Kisha utatumbukiza katlesi katika mchanganyiko wa mayai na kisha tumbukiza katika mafuta kama unavyoona katika video. Hakikisha mafuta yamepata moto sana ama katlesi zitavurujika. Ziwache katlesi zipikike kiasi cha dakika 1 ama 2, na kisha zigeuze taratibu kama hivi na uache zipikike upande wa pili. Zikishaiva utazitoa kwa mafuta na uweke katika sahani iliyo na tishu ili mafuta yatone kwa tishu. Na katlesi zako za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video, na utatolea kwa sosi upendayo na enjoy katlesi zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe nyingine za cutlets, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe nyingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.